Hujambo mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ni ukaribishe kwa mara nyingine kuendelea kuifuatilia Kibenge TV. Mimi ni Abdul Juma. Moja kwa moja tuangazie huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini. Mabomu ya M23 yalianguka katika kambi ya MONUSCO huko Mubambiro. Wameripotiwa askari 7 wa kulinda amani ambao wamejeruhiwa. Hii ni idadi ya muda ya angalau mabomu 4 yaliyorushwa Jumamosi Machi 16, 2024 kwenye kituo cha misheni ya Umoja wa Mataifa ya kudhibiti utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO huko Mubambiro. Tukio hilo lilitokea katika eneo la kulinda la kikundi cha Kamuronza eneo la Masisi. Kwa mujibu wa ripoti za awali, mabomu hayo yalirushwa na waasi wa M23 RDF na kuwagonga wanachama wawili wa kikosi cha Guatemala na mmoja wa kikosi cha India. Haya ni mabomu mawili, moja lilianguka katika ngome ya kikosi cha Guatemala na India na kusababisha majeraha, baadhi yao makubwa. Baada ya saa chache tu, mabomu mengine mawili yalianguka karibu na lango la kuingilia kwenye kituo, aliripoti mtafsiri walinda amani hao. Habari hizo zimethibitishwa na FARDC. Njike Kaiko Guillaume, msemaji wa gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini, aliandika kwenye akaunti yake ya X, zamani Twitter. Walinda amani 7 wa kulinda amani wa MONUSCO wakiwemo raia 6 wa Guatemala na Mhindi mmoja walijeruhiwa vibaya na jeshi la Rwanda. Risasi ambazo zililenga nafasi ya MONUSCO huko Sake wakati wa mapigano kati ya FARDC na M23 RDF mnamo Machi 16, 2024. Tukio hili linakuja siku chache baada ya kupotea kwa askari wawili wa kikosi cha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Pia wahanga wa mabomu ya M23 katika kituo chao cha Mubambiro. Hadi sasa MONUSCO bado haijajibu shambulio hili ambalo ni ukiukwaji wa wazi wa nafasi iliyokaliwa na Umoja wa Mataifa. Ikumbukwe kwamba tangu asubuhi mapigano makali yamekutanisha waasi wa M23 RDF dhidi ya wapiganaji wa upinzani wa Wazalendo katika mazingira ya Sake, hasa kwenye mashoka ya Lutobogo na Kamve yaliyoko takriban kilomita 5 kutoka Mubambiro. Hadi jioni saa 12 mapigano yaliendelea. Hali ya usalama inasalia kuwa ya wasiwasi katika eneo hilo na madhara makubwa kwa wafanyakazi wa kulinda amani na raia mara nyingi hupatikana katika mapigano haya. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zijazo.